Mfanyabiashara tajiri wa Korea Kusini Choi Tae-won ameagizwa kumlipa mke wake wa zamani won trilioni 1.38 ambazo ni sawa na bilioni 1 za Marekani au shilingi trilioni 2.6 za Tanzania, pesa taslimu, makubaliano makubwa zaidi ya talaka kuwahi kutokea nchini humo. Hii inakuja karibu mwongo mmoja baada ya ndoa ya Choi kuvunjika kufuatia kufichuliwa kwamba alikuwa na mtoto nje ya ndoa na mpenzi wake. Mahakama Kuu ya Seoul Alhamisi hii iliamua kwamba Roh So-young, ambaye alikuwa ameolewa naye kwa miaka 35, alikuwa na haki ya kupata sehemu ya hisa za kampuni yake. Mawakili wa Choi, mwenyekiti wa kampuni ya SK Group, walisema atakata rufaa, wakidai kwamba mahakama ilikuwa imechukua madai ya upande mmoja wa Roh kama ukweli. Kiasi kilichotolewa kwa Bi Roh kilikuwa ni ongezeko kubwa kutoka makubaliano ya bilioni 66.5 yaliyotolewa na mahakama ya chini mwaka 2022. Mahakama hiyo ya familia pia ilikataa ombi la Bi Roh la kutaka apewe sehemu ya hisa za SK za Bwana Choi. Hii ilibadilishwa Alhamisi wakati mahakama kuu ilipobaini kuwa hisa hizo zinapaswa kuzingatiwa kuwa mali ya pamoja. Katika uamuzi wake, mahakama ilisema kuwa ilikuwa ni busara kuamua hivyo kama mke wake Roh alikuwa na mchango katika kuongeza thamani ya kampuni ya SK Group na shughuli za biashara za Choi. Mahakama iliweka utajiri wa Bwana Choi kuwa karibu won trilioni 4, kumaanisha kwamba Bi Roh, ambaye Choi alikuwa na watoto watatu naye, atachukua asilimia 35. Pia iligundua kwamba Bi Roh alikuwa amesaidia kupunguza vikwazo vya udhibiti kwa biashara ya Bwana Choi na kwamba baba yake, rais wa zamani wa Korea Kusini Roh Tae-woo, alikuwa na jukumu la kuwa kinga kwa mwenyekiti wa zamani wa SK Choi Joon-hyung. Mahakama ilisema kuwa Choi hakuonesha dalili zozote za kujutia kwa tabia yake mbaya wakati wa kesi wala heshima kwa ndoa ya mke mmoja, na kusema makubaliano mapya yalizingatia mateso ya Bi Roh kutokana na mahusiano ya nje ya ndoa ya mume wake wa zamani. Mawakili wa Bwana Choi walidai kuwa badala ya uhusiano wa kisiasa wa mke wake wa zamani kuboresha biashara yake, alikuwa kikwazo. Hisa za SK Inc, ambayo ni moja ya watengenezaji wakubwa wa semiconductors duniani na pia ina maslahi katika mawasiliano, kemikali na nishati, ziliongezeka kwa asilimia 9 kufuatia uamuzi huo.
Get in the know, come on and get with us. We've got it all, the news that's a must.